Chozi lilikuwa likinimwagika. Nilikuwa nikimuaga mama yangu kwa mara ya mwisho mkoani Tabora. Mama, umeniacha mama yangu. Nimebaki mwenyewe, nilisema kwa sauti iliyoumiza wengi. Alikuja mama mmoja, alinishika vizuri akaniambia, Jojo, usilie sana utakufuru. Mwache mama yako apumzike kwa amani, alisema kwa sauti iliyojaa maumivu pia, sababu alikuwa ni jirani yetu. Hadi mama anafariki hakuwahi kunionyesha mahali ambapo ndugu zake walikuwa wakiishi. Hata hivyo alikuwa hapendi kuzungumza kuhusu ukoo wao. Mama yangu alizikwa katika ardhi ya Tabora. Ukawa mwisho wake. Nilikumbuka maneno yake kuwa kila siku binadamu wanakufa. Walio hai wanakuwa kwenye hiyo foleni. Kila mmoja ataenda huko ambako wafu huenda na hawarudi, alisema. Jojo, ipo siku tutatengana. Hatutaonana tena. Nikitangulia, ishi na watu vizuri. Niombe mama yako, alisema siku moja akiwa anaumwa. Japo sikupenda sana kusikiliza kauli za mama ambazo zilikuwa zikiniumiza. Hatimaye maneno yake yalitimia. Aliniacha nikiwa bado namuhitaji sana. Huzuni ilinijaa. Siku mbili zilipita. Nilimkumbuka mama yangu. Alikuwa ni ndugu yangu pekee katika hii dunia. Baada ya mama walifuata majirani zangu, sababu hata baba yangu nilikuwa simjui. Pole Jojo, Mungu atakurudishia tabasamu lako siku moja, alisema jirani mmoja ambaye alikuwa akichuma mboga katika bustani yake ndogo iliyo kando ya nyumba yetu iliyobomoka upande mmoja. Nilimtizama Mama Rafia. Niliangalia nyumba yetu kisha nilitabasamu. Ndiyo, Mungu hawezi kukusahau Jojo. Amekupa kila kitu. Maneno ya Mama Rafia yalizidi kunipa tabasamu kidogo. Nilikuwa nimejikunyata. Nilimfuata alipokuwa anachuma mboga za majani. Chukua kidogo ikusaidie leo, alisema tena Mama Rafia. Nashukuru Mama Rafia, nilisema. Basi nilichuma kiasi kidogo cha mboga kisha nikarudi ndani. Maisha hayakuwa mazuri pale nyumbani. Sikuwa na kazi yoyote ile. Nilikagua mkaa, haukuwepo. Mafuta wala chumvi, vyote havikuwepo. Niliingia chumbani nilipekua kwenye begi. Nilikuta pesa kama shilingi 3,000 na senti zake. Nilienda kununua mkaa wa shilingi 1,000 na mahitaji mengine madogo. Kisha unga robo ili nisogeze mchana huo. Wakati narudi nilikutana na Mama Rafia. Alikuwa ni mama mcheshi sana. Alikuwa anapenda utani mno. Kila nilipomuona nilijihisi kupona maumivu yangu. Nilipika chakula changu vizuri, nilikula. Nilipata muda wa kupumzika na kutafakari nini nifanye. Umri wangu wa miaka 28 haukunitosha kuhisi naweza kujikwamua. Nilishusha pumzi zangu maana kila nilichokuwa nafikiria hakikunipa majibu yenye uhakika. Nilijiegesha kitandani nikiwa natazama matundu ya paa la bati. Alafu nikajikuta nikicheka, maana ilikuwa kama chujio la tui la nazi. Mara nilisikia sauti ya mtu akiniita huko nje. Ilikuwa ni sauti ya mkaka aliyeitwa Masonjo. Abe, nakuja, nilisema nikijikurupusha. Kisha nilitoka ndani. Alikuwa mkaka fulani hivi mcheshi, na alikuwa maarufu sana mtaani kwetu. Alikuwa akiyajua fika maisha yetu. Mwarabu wa Tabora, alisema Masonjo kwa utani. Nilikuwa na asili ya Uarabu. Abe, niliitika nikiwa nafunga kanga yangu vizuri. Pole kwa kifo cha mama yako Jojo, alisema Masonjo. Nimeshapoa, ndiyo maisha. Wacha pumzike, ameumwa sana, nilisema kisha nilifuta chozi. Sasa Jojo, kwa jinsi ulivyo hupasi kuishi Tabora. Unatakiwa kwenda kuishi Dar, sababu huko ndiko kuna maisha mazuri ya kuishi wewe na rangi yako, alisema Masonjo. Nilijiweka umakini kumsikiliza. Unamaanisha nini? Nilimuuliza. Kuna bosi anatafuta wafanyakazi hupo Dar.
Nikasema siwezi kukuacha ndugu yangu. Ni bora ukatafute maisha huko mjini. Maneno yake yalinifanya nikumbuke nilichokuwa nikiwaza nikiwa ndani. Kazi gani hiyo? Yeye ni tajiri tu, sina hakika sana, ila anahitaji wafanyakazi. Utalipwa vizuri Jojo. Hebu angalia maisha yako. Mama hayupo tena. Unafikiri utaishi maisha ya dhiki hadi lini? Alisema tena Masonjo. Nimekuelewa Masonjo, ila nahitaji muda wa kupona kwanza kutokana na maumivu ya kumpoteza mama. Kisha nikiwa tayari nitakuambia, nilisema. Haya, maamuzi ni yako wewe. Ukiwa tayari utasema. Halafu upo na nani? Masonjo, hebu niache, sitaki kucheka, nilisema kisha niliingia ndani. Jojo, mimi sina mke, kwa hiyo kama ukiona vipi wewe niambie tu, alisema kwa utani akiwa anaondoka. Nilishamzoea kwa utani wake. Nilipofika chumbani, nilikaa kitandani nikitafakari alichokisema Masonjo. Ni kweli sikuwa na kazi na sikuwa na tumaini lolote Tabora. Kuhusu uzuri, kweli nilikuwa mzuri mno. Ila sasa uzuri ndio uwe kigezo cha mimi kuishi maisha mazuri na kupata kazi. Nilicheka kidogo. Siku zilienda. Maisha yalizidi kunichapa Tabora. Nililala njaa. Nilikula mlo usio na shibe. Mwezi mzima ulikatika. Nilimtafuta Masonjo kuhusu masuala ya kazi huko Dar. Alinieleza kazi yenyewe hadi mwili ulichoka yani. Ilikuwa kazi ya kuwa barmaid. Hiyo siwezi Masonjo, nina shida lakini hiyo kazi hapana, nilimwambia Masonjo huku nikiwa nakaa juu ya tofali. Sasa kipi bora? Ulale njaa hapa Tabora au ukale maisha huko Dar? Wewe kule unaenda kwa mipango yako na malengo yako. Huendi kuishi maisha ya kibarmaid, alisema Masonjo. Lakini Masonjo, hakuna kazi nyingine. Jojo, mchagua jembe si mkulima, alisema Masonjo akawa anaondoka. Nilifikiria nikaona ni bora nikubali. Masonjo, nilimuita. Alisimama kisha akasogea nilipo na kusikiliza. Alisema, nipo tayari, nilisema pia. Hayo ndiyo maneno niliyotaka kuyasikia kutoka kwako Jojo. Hapo umenifurahisha. Ngoja nimpigie huyo bosi. Alimpigia huyo bosi, ilitumwa nauli muda huo huo. Nilipaswa kujiandaa ili kesho yake nianze safari kutoka Tabora kwenda Dar. Nilirudi nyumbani, nilimpa taarifa Mama Rafia. Alinitafutia mtu wa kuishi pale kwa kipindi chote ambacho nitakuwa Dar. Nilijiandaa na usiku Masonjo aliniletea tiketi ya basi. Kisha alinipatia kiasi cha pesa kwa ajili ya matumizi nikiwa safarini. Moyo ulikuwa ukinienda mbio. Sikuwahi kwenda Dar. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza. Alinipa namba ya huyo bosi wa kazi. Alikuwa ni mwanaume. Kwa jinsi alivyonielekeza Masonjo, bosi alikuwa ni mmiliki wa migodi huko kusini mwa Tanzania, katika mkoa wa Lindi. Alfajiri safari ya kuelekea Dar ilianza. Ilikuwa ni safari iliyojaa mawazo. Nitaishi vipi? Hiyo kazi sijui kama nitaiweza. Tulipofika Dar, nilikuja kupokelewa na mdada mmoja ambaye alijitambulisha kwangu kwa jina la Shona. Alikuwa na umri sawa na mimi. Ulikuwa ni usiku. Tulienda moja kwa moja napoishi Shona. Akaniambia kesho yake atanipeleka kwa huyo bosi. Nilikuwa nimechoka, hivyo sikuwa na maswali mengi zaidi ya kuhitaji kupumzika tu. Kweli nilipumzika hadi asubuhi kulipopambazuka. Shona aliamka mapema sana. Alikuwa amepangisha chumba kimoja na sebule. Nilienda hadi sebuleni. Nilimsalimia. Mambo dada. Aliacha alichokuwa anakifanya, kisha alitabasamu akanijibu. Poa, umeamka? Aliniuliza. Ndiyo, nipo sawa.
Umedamka hivyo? Nilimuuliza. Si unajua tena maisha ya mjini ndugu yangu. Ukiendekeza usingizi utakufa maskini, alisema, kisha tulicheka. Niliona nimepata mtu wa kuzungumza naye na kumuuliza maswali yangu. Jana ulisema utanipeleka kwa bosi asubuhi hii? Usijali, subiria nimalize kupasi nguo zangu, alijibu Shona, akaendelea kupasi nguo. Unaitwa nani? Nilimuuliza. Naitwa Shona. Wewe ni Jojo eh? Ndiyo, naitwa Jojo, nilimjibu huku nikiwa na tabasamu. Punde mlango wake uligongwa. Waliingia wasichana wengine wawili ambao walikuwa wamelewa. Walisema maneno ya ovyo ovyo, kisha walipitiliza hadi chumbani. Mmoja alinisukuma nikaangukia kwenye kochi. Kiukweli nilishtuka sana. Usijali Jojo, utazoea, ndiyo maisha yetu, alisema Shona. Nilimsogelea. Ndiyo maisha yenu? Ina maana mnaishi watatu hapa? Nilimuuliza Shona. Alinisogelea akaniambia, bado watatu hawajarudi. Eh? Nilishangaa. Watu sita wanaweza vipi kuishi hapo? Wewe ni wa saba Jojo. Utazoea tu. Najua inakupa wakati mgumu sana. Atakayewahi kurudi analala kwenye kitanda. Ukichelewa kwenye kochi, na ukichelewa zaidi unalala chini, alisema Shona, kisha akaendelea na kazi yake. Kusema ule ukweli, nijilaumu kwa nini nilikuja Dar. Niliona ugumu ulio mbele yangu. Nilitoka ndani nikampigia Masonjo ili ikiwezekana nirudi Tabora tu. Niliona ni bora kulala njaa kuliko maisha yale. Jojo, tutapata wapi nauli ya wewe kurudi haraka hivyo? Vumilia kidogo. Mbona mapema hivi unakata tamaa jamani? Ilikuwa ni sauti ya Masonjo. Sikia Masonjo, yaani siwezi kuvumilia japo kwa sekunde moja. Wewe haupo, ila maisha yanatisha. Hivi watu wa mjini ndo wanaishi hivi? Chumba kimoja watu saba. Jojo. Haya, ngoja niongee na bosi tuone inakuwaje, alisema Masonjo. Jitahidi na kuomba Masonjo. Nipo katika nyakati ngumu sana, nilisema, kisha salio liliisha kwenye simu yangu. Nilipogeuka nyuma nilimuona Shona akitikisa kichwa chake. Alikuwa akisikitika. Shona alirudi ndani bila kusema chochote, ila alikuwa amesikia mazungumzo yangu. Nilipofika ndani aliniambia, jiandae tuondoke. Basi nilielekea chumbani. Yaani nilikuta mazingira ya hovyo sana. Jinsi walivyolala, wamewekeana miguu. Mwingine alikuwa ametapika karibu na begi langu. Kichefuchefu kilinizonga. Nilijikaza tu hivyo hivyo. Nilibadilisha nguo kisha nilitoka. Ndo unavaa hivyo? Aliuliza Shona. Ndiyo, kwani kuna tatizo? Nilimuuliza. Haya twende, alisema Shona kama vile kuna jambo alitaka kusema. Tulipanda daladala hadi Sinza kwa Remi. Kulikuwa na kumbi kubwa mpya ya starehe iliyoitwa Dar City. Ndiyo ilikuwa ikimilikiwa na huyo bosi aliyeitwa Muntaza. Tulienda hapo kwenye huo ukumbi. Palikuwa pamechangamka asubuhi asubuhi. Watu walikuwa wakipiga mitungi kama hawana akili nzuri. Tena ilionyesha walikuwa wamekesha hapo hapo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Shona, upo na mrembo? Alisema mmoja wa walevi, kisha alimshika Shona titi. Halafu Shona hakuonyesha kuchukia. Ndiyo kwanza alikuwa akicheka. Nguvu ziliniisha. Kama kawaida, si unanijua mimi? Alisema Shona, kisha tuliingia kwenye chemba moja. Shona, haya maisha sitoyaweza, nilisema. Jojo, Bado hujaona maisha. Tayari unasema hutoyaweza? Sasa unaweza kurudi kwenu Tabora na huna pesa hata ya kula? Acha ujinga. Fanya kazi hata mwezi mmoja kisha uondoke. Unakata tamaa mapema. Inabidi upambane. Hakikisha unapata pesa. Hapa mjini kila kitu ni pesa, alisema Shona akiwa amenikazia jicho. Kisha aliongoza mbele nami nilimfuata. Nilikuwa sijala, ila maisha niliona yalinifanya nishibe. Hebu fikiria, mtu anashikwa titi mbele za watu, halafu anacheka. Wakati Tabora mtu umshike bega tu bila ridhaa yake atakupiga kofi. Nilitikisa kichwa changu. Tuliingia kwenye chumba kimoja ambacho alikuwemo huyo Muntaza. Kilikuwa ni chumba kinachonuka sigara na pombe. Alikuwa na wasichana wawili, makamo yangu. Aliwaondoa baada ya sisi kuwa tumeshaingia. Tuliketi kwenye sofa jirani alipoketi yeye. Nilijikuta naanza kukohoa kutokana na ule moshi. Muntaza alikuwa ni pande la mtu. Alikuwa na cheni nyingi na pete. Alafu alikuwa na kitambi. Umri wake ulionyesha alikuwa na zaidi ya miaka 50. Basi Shona alimsogelea na kumpiga busu huyo Muntaza. Nilitazama pembeni nikiwa nakohoa. Wow, alisema Muntaza. Bosi, huyo ni Jojo uliyeniagiza kumpokea, alisema Shona. Nilijichekesha kidogo, ila kiukweli moyo ulikuwa ukinienda mbio sana. Hukumwelekeza mavazi ya kuyavaa? Alihoji Muntaza. Ndiyo mwanzo bosi, nitaongea naye vizuri. Okay, mwelekeze majukumu yake, alisema Muntaza, kisha aliondoka hata bila ya kunisemesha chochote. Alipoondoka Muntaza, nilizidi kukohoa. Nilikuwa nimevaa gauni na mtandio kichwani. Jojo, ukitaka kuishi hapa vizuri, kubali hali halisi. Ila ukileta misimamo isiyo na maana, utajikuta mji unakushinda huu. Hapa ndio ofisini kwako, kwangu na kwa wale wadada wengine tuliowaacha kule nyumbani. Mavazi ya hapa ni kama yangu. Alivyosema hivyo, nilimtazama alivyovaa. Yaani alivaa kikondomu tu na vesti, chini raba. Ukizubaa unapotea, kuwa mjanja. Lakini kusema ule ukweli Shona, haya maisha sina uhakika wa kuyaweza kabisa. Nilijilaumu sana kuja huku Dar. Ila aliyenitafutia hii kazi nimemwomba anisaidie kuongea na bosi ili anipe nauli nirudi tu kwetu. Nilisema usijidanganye kuhusu kupewa nauli, hata mimi nilikuja kama wewe miaka 2 iliyopita. Nilikuwa muoga, nilikuwa nikilia nirudi nyumbani, lakini ilishindikana. Lakini Shona, mimi nimefiwa na mama yangu mwezi uliopita. Nahisi nitakuwa namkosea sana kufanya kazi ya hivi. Alinilea katika mazingira bora sana. Nilimwambia Shona, sawa, alikulea katika mazingira bora, lakini hakuacha msingi wowote. Laiti kama angelikuachia msingi, basi usingekuja huku kutafuta maisha. Hata mimi mama yangu nimemzika miezi michache iliyopita huko Kilimanjaro. Nimerudi sababu hii ni kazi inaendesha maisha yangu. Maneno ya Shona yalinikata kauli. Niliona napaswa kukubaliana na kila hali halisi. Japo bado tumaini langu lilikuwa kwa Masonjo alionileta Dar. Kulikuwa na nguo zilizokuwa mle kwenye chumba. Alinipatia nivae. Nilijitahidi kukataa, lakini aliniambia hakukuwa na sababu ya kutoka Tabora kuja Dar. Ni bora ningebaki tu Tabora. Basi nilizichukua nikabadilisha. Sikujiangalia mara mbili. Yaani chupi ilikuwa ikionekana. Nguo zilibana na kushika mwili wangu. Kila kiungo kilijichonga. Kibaya zaidi, aliniambia nisivae sidiria. Shona, Hivi siwezi kusema ukweli? Nitaweza vipi kutembea hivi jamani? Mbona wanipa wakati mgumu hivi? Nilisema. Shona alicheka sana. Kabla hata hajaongea chochote, aliingia Muntaza. Yupo tayari? Aliuliza. Ndiyo bosi. Haya, akaanze kazi, alisema, kisha alijitupa kwenye sofa akiwa anakohoa. Ningefanyaje unafikiri? Nilitoka na Shona bila ubishi wowote. Ila nilikuwa navutavuta nguo zangu ili zisinichonge hapa mbele kwa bibi. Siku hiyo ndiyo ilikuwa siku yangu ya kwanza katika maisha yangu ya kufanya kazi ya ubaamedi. Nilikutana na vikwazo vingi, ikiwemo kushikwashikwa, lakini nilijitahidi kukwepa kadri nilivyoweza. Saa 12 walikuja wengine. Mimi na Shona tulirudi nyumbani kupumzika. Nilipewa 10,000 kama pesa ya siku ya kazi. Niliiweka pembeni ili ikitimia pesa ya nauli niondoke zangu. Umeionaje siku ya kwanza kazini? Aliniuliza Shona. Nzuri tu, nilisema, kisha nilitoa tabasamu feki. Sikutaka tena kujionyesha kuwa kazi hiyo nilikuwa siitaki. Kwa kuwa niliona naweza pewa kila siku 10,000, hivyo ningeweza kurudi Tabora haraka sana. Najua unaumia Jojo, utazoea tu, sababu hata mimi nilikuwa kama wewe. Siku ya kwanza naanza kazi nilikuwa mnyonge. Sikuzoea kuvaa hivi, ila ilibidi nikubali hali halisi, alisema Shona akiwa ananiangalia vizuri, kama vile alikuwa akinikagua. Nilionyesha ile tabasamu feki. Kuna nini? Nilimuuliza. Alinishika nywele zangu akazibana kwa kutumia mpira aliyokuwa ameushika mkononi. Wewe ni mzuri sana Jojo, alisema, kisha aliachia tabasamu lililotoka moyoni mwake kabisa. Hata mimi niliachia tabasamu lililotoka moyoni. Asante, nilimshukuru. Tulikuwa wawili tu sababu wengine walienda zamu ya jioni, hiyo kurudi hadi asubuhi. Vumilia Jojo, utakuwa sawa tu, alisema tena Shona, kisha alinyanyuka akatoka ndani. Alikuwa na moyo wa peke yake. Kuna wakati nilijiona nipo sawa pindi nilipozungumza na Shona. Nilijilaza kitandani kutokana na ule uchovu, nilijikuta napitiwa na usingizi. Niliamka mishale ya saa 3 usiku. Nilimwona Shona akivaa nguo. Alivalia baibui hadi nilishangaa. Nilihitaji kumuuliza, unaenda wapi? Shona, unaenda wapi tena? Nilimuuliza nikiwa na tabasamu. Kiufupi alipendeza sana. Naenda kwa bwana wangu, alijibu akiwa anajipodoa. Nilinyanyuka kwanza ili niseme kitu. Bwana wako? Ina maana umeolewa? Hapana, ni boyfriend tu. Vipi, mbona unanishangaa? Umependeza sana. Unaonekana ni mwenye heshima kubwa. Shona, nilisema na nilimfanya acheke. Ndiyo, nina heshima. Kwani naonekana sina heshima? Aliniuliza. Hapana, ninachomaanisha yale mavazi ya kazini yanakufanya uwe tofauti sana na jinsi ulivyo sasa, nilisema. Jojo, maisha haya yatakufundisha vitu vingi sana. Yatumie vizuri uone kile ambacho macho yako ya kawaida hayawezi kuona. Una maana gani Shona? Shona hakunijibu chochote. Alipomaliza kujiandaa aliondoka zake. Nilipata muda wa kuwa peke yangu. Usiku huo niliona ni bora niwasiliane na Masonjo ili anipe mrejesho wa kile alichozungumza na bosi. Nilipiga simu lakini haikupokelewa. Baadaye kidogo ndipo aliponipigia.
Gri, gri. Ulikuwa mlio wa simu yangu. Ilikuwa tayari nimepitiwa na usingizi. Niliamka na kuipokea. Hello Masonjo, nilisema kwa sauti ya uchovu. Mambo Jojo, alisema Masonjo. Mambo mabaya Masonjo. Vipi, umeshaongea na bosi anipe nauli? Nimeongea naye ila akasema hawezi kupoteza pesa yake kwa mtu ambaye hajafanya kazi yoyote, alinijibu Masonjo. Moyo uliniuma sana. Sasa Masonjo, huwezi kuazima sehemu, nikifika nitakurudishia tafadhali. Jojo, nisikuogopee. Hapa sina kumwazima pesa. Ninachoweza kukushauri ni kwamba fanya kazi ili uweze kupata hiyo pesa. Yaani Masonjo, katika vitu nimebugi katika maisha yangu ni kuja huku Dar. Naona kama nipo kwenye chumba chenye giza na joto kali. Najiona mwenyewe tu sina mtu wa kunisaidia. Nilisema, chozi lilianza kunilenga. Masonjo aligundua kuwa nakaribia kulia kutokana na jinsi sauti yangu ilivyokuwa ikitoka. Jojo, huna sababu ya kulia. Pambana huko Dar. Pengine baadaye unaweza kubadilisha maisha. Kauli baada ya kuona mambo yanakunyokea. Cha msingi sasa hivi wewe kaza buti tu, alisema Masonjo kwa maneno rahisi sana. Niliona siwezi kuupata msaada niliokuwa nautaka kutoka kwake. Niliamua tu kumuaga. Masonjo, nakutakia usiku mwema, nilisema, kisha nilisubiria jibu la Masonjo, lakini hakujibu chochote. Nilikata simu yangu na kuanza kulia. Niliona kama Masonjo alikuwa ameniuza katika jiji hili la Dar. Nilitazama begi langu. Nilikumbuka nina 10,000 tu. Tena hata jiji lenyewe silijui kabisa. E malaika wa Mungu, enyi malaika wa mama yangu, naomba mniongoze. Nahisi kushindwa na kukata tamaa kabisa. Mungu, hivi unaniona kweli? Nilisema huku chozi likinibubujika. Ilikuwa mishale ya saa 8 za usiku. Mlango uligongwa. Tena mgongaji aliita jina la Shona. Ilikuwa ni sauti ya mama wa makamo. Alionyesha kuwa na jazba ya jambo fulani, maana jinsi alivyoita. Shona hayupo, nilijibu nikiwa chumbani. Njoo wewe mwenyewe, alisema mama huyo kwa shari sana. Sikumjua wala hakuwa akinijua. Basi niliingiwa na woga. Nilitoka ndani. Shikamoo mama, nilimsalimu kwa adabu sana. Shikamoo mwenyewe. Kama unaona hiyo shikamoo ni mali, basi ikate iweke kwenye sufuria igeuke nyama ya mbuzi. Hivi mnatuchukuliaje humu ndani? Aliuliza kwa shari ile ile. Kwani kuna nini mama yangu? Nilimuuliza, maana woga ulikuwa umenishika. Hebu twende. Alinishika mkono kwa nguvu, akawa ananipeleka njia ya chooni. Aliniingiza hadi chooni. Nini kile? Alionyesha kidole kwenye karo la choo. Ah, yaani kulikuwa na haja kubwa iliyokuwa haijamwagiwa maji. Hizo pombe mnazokunywa sisi tumekunywa kitambo na tukaziacha kwa sababu hazina faida yoyote. Wenyewe mnajiona wajanja, si ndio? Sasa safisha hapo haraka sana. Nataka kuoga mimi, alisema mama huyo kwa hasira sana. Lakini mama, mimi ni mgeni hapa na sijui chochote kile, nilijitetea kwa sauti ya chini sana. Mkononi nilikuwa nimeshikilia simu yangu ndogo. Sasa yule mama alinisukumiza nishike fagio.
Simu yangu ikaangukia kwenye shimo la choo. Simu yangu, nilisema kwa maumivu makali sana. Simu ile ilikuwa ndio msaada mkubwa kwangu kuwasiliana na Masonjo na watu wengine ambao walikuwa Tabora. Nyo, usinilegezee sauti, hebu fanya usafi faster, alisema mama huyo. Kwa jinsi alivyochukia, ilinilazimu haraka kushika fagio. Mama huyo alitoka nje, macho yangu yalijaa machozi ya maumivu makali. Niliwaza ndani ya akili yangu, haya ndio maisha gani jamani? Ni bora ningekufa njaa Tabora. Mama, umeniacha. Unaona sasa yanayonikuta mwanao, nilijisemea huku chozi likizidi kunibubujika. Nilifanya usafi nikiwa nalia hadi nilipomaliza. Kisha nilitoka. Subiria hapo hapo. Kama umesafisha vizuri, subiri kwanza nikakague, alisema mama huyo, kisha aliingia kuangalia. Baada ya sekunde chache alitoka. Bahati yako wewe. Haya sepa, alisema. Nilimwogopa mno. Ilinibidi haraka nishike njia ya kurudi ndani. Nyuma nilisikia sauti yake akicheka, kisha alisema, mjini shule. Jamani, niliumia sana. Moyo ulimwaga chozi la damu lenye maumivu. Nilikuwa msichana mpole sana ambaye sikuweza kujibishana na mtu yoyote yule. Nilipofika chumbani niliongeza kilio. Chozi lilinimwagika nikiwa nimejitupa kitandani. Jiji la Dar liligeuka kuwa chungu sana, hasa kwa upande wangu. Kabla hata sijatulia, nilisikia tena mlango ukigongwa. Niliogopa sana. Nilijifuta chozi haraka haraka, kisha niliuliza, nani? Niliuliza kwa sauti ya upole mno, tena iliyojaa uoga. Fungua wewe. Nilisikia sauti ya mdada mmoja ambaye tulimwacha akiwa amelala asubuhi. Ilikuwa ni sauti iliyoambatana na ulevi. Mara moja nilienda kumfungulia. Ile nafungua tu nilikutana na tusi la nguoni. Tena aliyotukanwa alikuwa ni marehemu mama yangu. Maskini ya Mungu. Malaya wewe, unajiona mzuri ndio ufungui mlango eh? Alisema yule dada. Nilichukia, kisha nilienda chumbani. Wala sikutaka kujibishana naye. Alikuwa ameongozana na mwanaume. Wote walikuja chumbani. Yaani kilichonikausha kilio changu kilikuwa ni kitendo chao cha kuondoa nguo zao zote kisha kuanza kufanya mapenzi mbele yangu bila hata aibu. Sikuweza kuwavumilia. Niliamua kutoka chumbani. Kelele zao zilikuwa za juu, hata sebuleni niliona hapakuwa salama kwangu. Nilienda nje kabisa. Ndani ya muda mfupi nilikutana na matukio yaliyoniacha kinywa wazi. Mambo ambayo nilikuwa nikisimuliwa na watu kuwa wameona katika filamu ndiyo niliyokuwa nikiyashuhudia kwa macho yangu. Nilitamani sana kumpigia simu Shona nimueleze, maana angalau yeye alikuwa tukiiva chungu kimoja. Lakini ndiyo tena simu ilikuwa imeingia chooni. Nilikaa nje kwa zaidi ya masaa mawili nikiwa nalia tu. Baadaye nilirudi ndani. Palikuwa pametulia. Basi nilifunga mlango kisha nikajilaza kwenye kochi nikiwa nimevalia zangu dera. Sijui hata ilikuwa ni saa ngapi. Nilishtuka tu, nilihisi mkono ukichezea makalio yangu. Nilipoamka nilimwona yule mwanaume ambaye alikuja na yule mdada. Nilimuuliza, "We nani na unataka nini?" Niliuliza huku nikiwa nimejaa uoga. Uoga wenyewe Ulikuwa kwenye kifua changu. Nilijisogeza nyuma kabisa ya kochi. Shh. Alinipa ishara kuwa sipasi kusema chochote kile. Alitoa kisu akaniambia, ukipiga kelele na kuchoma kisu sasa hivi, alisema. Akawa ananionyesha na ishara jinsi atakavyonichoma hicho kisu.